Ukisoma ile Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16 mpaka ule wa 17 imeandikwa, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio nyinyi. Unaona kwamba wewe ni hekalu la Mungu, ila shetani anataka ile hekalu la Mungu uliharibu, na Mungu anasema atakayeliharibu, ambao ndio mwili wako huu, ukiliharibu ile hekalu, Mungu atamharibu mtu huyu. Unajiharibuje? Unajiharibu kwa kuvaa hivi vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 mstari ule wa kwanza na ule wa pili imeandikwa, ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu wala msijifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa.